Yes, achana na hii shati hapa au mnyonyo huu hapo chini na hiyo raba. Tuko katika mapango ya Amboni, hii ni Mwijage Tour, lakini REDASA TV iko on air sasa katika ukurasa wa vijana, segment ya kijana na kazi. Na tumefika hapa, tumeweza kuona mapango mawili ambayo yanatumika, lakini yapo mapango zaidi ya 74, lakini mawili ndio yanatumika tu kwa kutokana na hayo yamethibitisha kwa matumizi ya binadamu. Tumeona mapango hayo yana sehemu kadhaa na kadha, sehemu nyingi sana, na tumeweza kuziona hizo sehemu kama sehemu za Bikira Maria, sehemu za kuzimu huko.
Mzimu.
Lakini pia sasa nisimalize tu uondo, tuko na mwongozaji wa hapa ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz Simba Dani Kidani.
Kidani. Kidani. Kidani.
Haya bwana, ananirekebisha rekebisha, yuko pembeni kidogo hapa. Huyu bwana sio yule mwimbaji, lakini ametuelekeza vizuri na tuko naye.
Lakini na mimi pia vile vile ni mwimbaji.
Sawa, pia naye ni mwimbaji, utakuja kumsikia, lakini ni mwongeaji pia kama ulivyomsikia, ananipiki piki sound hivi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunaanza segment yetu ya kijana na kazi. Huu ni ukurasa wa vijana. Dani, karibu Kidani.
Asante sana, asante sana.
Hongera kwanza, umetukaribisha vizuri, umekuwa mchongamfu,
Nashukuru. Sawa sawa, asante sana. Ni kweli ni uchangamfu na ukarimu ni sehemu nzuri ya kila mwenye kuwa na sehemu yake ambayo anajua na anaamini ni sehemu ambayo inaweza kumnufaisha kwa namna moja ama nyingine.
mwelezeaji mzuri sana wewe. Kazi hii ulianza lini?
Asante. Nina muda sasa na miaka kama minne mitano mpaka sita imefika. Kwa sababu tangu na kuanza kuwepo hapa nilikuwa kama memba. Nilikuwa kama memba katika eneo hili, nilikuwa ni kijana ambaye ni mtiifu, mwadilifu, ambaye ni mwaminifu, umeelewa eh? Mpaka sehemu kama hizi wapo watu wengi. Kwa hivyo pia namshukuru Mungu kwa kunipa moyo na akili ya kuweza kuishi na kila mtu. Lakini pia nawashukuru na viongozi wangu ambao wapo katika eneo hili ambao ndio kama waliokuwa ofisini. Mimi ni mtembezaji. Kwa kweli sina cha kusema, lakini ndio haya kwa ufupi na kukaribisha karibu pia sana.
Ulivyoongea umeonyesha kazi hii ukusomea,
Kazi hii of course kwanza sikusomea, lakini ikabidi nitafute sasa elimu katika baadhi ya vitu ambavyo vinahusika na eneo hili.
na sasa hivi una elimu kabisa ya kuongoza hapa.
Of course ni kwamba elimu ya hapa ni vitu ambavyo kwa sababu wengi tumesoma shule vitu kama jiografia, tumeelewana, historia. Kwa kuna watu wakija tu na kama unawakumbushia. Sana sana hapa ni lugha za kutaka kuweza kujua watu wengi zaidi wanaokuja ambao ni lugha tofauti na Tanzania, kwa sababu wapo wengi wanakuja Wajerumani, Wafilipino. Tuko vizuri? Kwa cha msingi hapa ni lugha ndio ilikuwa ikinisumbua, lakini katika baadhi ya vitu fulani pia nikitichiwa na viongozi wangu wa ofisi.
Hii kazi ndio inachangia kulisha vitu fulani kama familia.
Of course, namshukuru Mungu, sisi ni volunteer ambao kutokea kuna kazi kama hivi mmekuja. Kwa hivyo sisi ni volunteer bado ambao hatuna ajira, lakini kuna miongoni mwa watu wanaokuja kwa sababu utalii huu wapo wanaojua utalii una tipo ndani yake. Kwa hivyo wapo watu ambao wanakuja wanatulea. Aidha ujio wenu kama nyinyi. Kija kuna kidogo ambacho kimetoka, tunashukuru, lakini kama hakuna pia tuna, kwa binafsi yangu mimi naona naridhika.
Asante sana. Nini upendi kutokana na kazi hii, kitu ambacho upendi hapa?
Kitu ambacho sipendi ni dharau. Dharau kwa kweli sipendi, kwa sababu mimi mwenyewe najitahidi sana kufanya hichi kitu changu kwa heshima, kwa sababu kama nakifanya kiudhalili, yoyote anayekuja hapa hawezi kuona kitu kile alichokifuata ni rasmi au akatilia maanani kama mimi sijaonyesha userious. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Yeah. Kwa hivyo kama mtu atadharau mimi ninachokifanya sitopenda, kwa sababu naumiza akili, umeelewa eh? Naumiza na muda. Kwa hiyo dharau katika kazi yoyote ndio haitakiwi. Aidha vijana, kwa sababu huu ni kazi na vijana. Kijana yoyote atakiwa kwanza kuwa na heshima na taadhima na busara na hekima na uvumilivu na uaminifu. Haijalishi wewe utakuwa unaonekana vipi, lakini kama tayari una hekima huwezi kujificha kwa watu wengi.
Hayo ni maneno mazito kutoka kwa msimamizi wa hapa mapangoni ya Amboni, Kidani. Na Kidani, tukiwa tunamalizia malizia, kitu gani unataka kukielezea ambacho unaona kabisa mimi sitokuuliza?
Ndio. Kitu ambacho nilikuwa nataka nikielezee, hasa wengi ambao hawajafika mapango ya Amboni wanakuwa na dukuduku, kwa sababu kuna taarifa zilivuma, taarifa za kusema kwamba mapango ya Amboni kumetawaliwa na majambazi. Kwa vizuri, au kuna Alishababi. Bado kuna watu wanaishi na kauli hizi au na taarifa hizi ambazo zilikuwa sio rasmi. Eneo hili la mapango liko salama kwa kufanya tua muda wote na siku zote, lakini maafa yale yalitokea mbali kidogo na eneo hili ambako ni njia ya kwenda Mombasa, kata ya Mzizima huko Mleni. Lakini hapa ni mbali, lakini watu kwa sababu nje na Tanga na nje na Tanzania wakisikia mapango ya Amboni wanajumuisha ni hapa.
Wakatoa tu taarifa.
Na waandishi wa habari pia walifika wakapiga picha, ilikuwa ni nje na taarifa. Kwa hivyo walikosea na bado tumeweka sawa. Kwa hivyo niseme tu kwa yoyote anayetaka kuja mapango ya Amboni, karibu sana, mwambie na mwingine mapango ya Amboni yako vizuri tu, na watu wasiache kuja kujua historia, na watu wajisomee, wajionee, kuna vitu vingi na vingi.
Sawa Kidani, muda wetu unatutupa mkono. Hebu ongea na kijana wa Kijana na Kazi ambaye anakuangalia, nini unamwambia kuhusiana na mada yetu hii?
Okay. Ewe kijana mwenzangu, Mtanzania shupavu, jasiri wa kujituma. Tukiwa katika Tanzania yetu pia kiongozi wetu ambao yupo sasa na wapo wengi ambao wamepita. Hapa kazi tu ni kwamba ni kauli ambayo ni mbiu ipo. Lakini hapa kazi tu sio kama ni kauli mbiu ambayo inapambwa kwa mimi binafsi. Hapa kazi ni kwamba kazi ndio inakufanya upate chambi chambi, uvae, unukie, upendeze. Cha msingi ni kuthamini kile unachokifanya. Kithamini hasa kwa akili zote, kwa mikono yote, kwa nguvu zote. Muda unakwenda.
Cha msingi ni kuthamini kile kitu unachokifanya kwa nguvu zote, kwa kuwa muda unakwenda.
Yeah. Yeah.
Maneno mazito kabisa ya mwongozaji wa hapa katika mapango ya Amboni, Mheshimiwa Kidani. Nimemwita mheshimiwa bwana, lakini yeye ni Diamond Platnumz wa hapa.
Okay. Ah, Watanga wanasema Watanga.
Mimi niseme asante sana wewe uliyotizama ukurasa wa vijana.
Yeah.
Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, endelea kuwa nasi. Hii ni Redasa TV. Aliyekuwa nyuma ya kamera alikuwa ni Selemani pamoja na Sam Mweli Daudi ambaye ndio manager wa Redasa TV. Bye bye.